Sasa ni asilimia 16 tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti. Kwa hiyo tunajipanga kama alivyosema waziri kununua vifaa, helikopta na vifaa vyake ambavyo vitatusaidia kufanya utafiti nchi nzima, na tuweze utafiti ule utuambie mkoa gani una madini gani na gani na kwa kiasi gani. Hapo tutakuwa tumejipanga vizuri, na tunapotoka nje kuongea na wenzetu na kuwavutia waje kwenye sekta ya madini, tunajua tulichonacho nchini kwa hakika na kiasi gani kipo ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaongeza fedha nyingi ili kwenda kufanya utafiti na tuwe na takwimu nzuri na takwimu za uhakika katika rasilimali yetu hii ya madini.
Samiaapp, kaziiendelee.